Imekuwa safari nzuri sana baada ya kwenda London.
Yeah, actually you want me to speak British.
Ukarudi Tanzania juzi kati imekuwa kimya kimya, lakini pia story ambazo behind za mjini, pamoja na kwamba umepewa zawadi ya gari, kwamba ulikuwa London na inasemekana kwamba ulilala kwenye kochi kwa mujibu wa Zari the Boss Lady.
Ah.
Hem, tuweke hii clear, ni kweli ulikuwa unalala kwenye kochi hii baada ya kutokea hizi?
Bwana, mimi niwaambie kweli, mimi mtu kitu. Yaani mimi kama ndo shoga yako usiniamini sana pia. Nitakukost. Mimi Zari nilimpiga mwenyewe. Hapo kweli Lady Naka anitupa zake, sijui alikuwa na mambo yake. Unajua Lady Naka binadamu, afu ukiangalia show aliyoiandaa haikuwa ndogo. Let's say the truth. Msanii kama Rayvanny, msanii kama Gigy Money, wote tuna drama tofauti kutoka Tanzania, lakini haya changanya na drama ya Uganda ime mix sound. Mtu kafika ataka champagne, wewe unataka chapati. Ah, mimi nataka Hennessy, kila mtu anataka cha kwake. Dada ama kidogo dishi licheze, unamchezesha ubongo kwanza, unamshake well before use kama Mukolin. Kwa unaelewa hiyo, unamtikisa, unaona wasanii vipi? Kwa kuna muda promoter kama alipotea, aliona kivumbi leo kula chuma hicho. Which is kwangu mimi kabaki mbona kama kapotea, ila yeye alikuwa anajaribu kuhakikisha kila mtu yuko sawa, which is huwezi kumfurahisha binadamu. Kweli nimepita disappointments nyingi, which is ila mimi ningepajuaje kule London, kule la nje, la nje ya nchi.
Na ukuwahi kufika eh?
We, la nje. Na unaambiwaje mtu kama Zari kuongea kwenye kochi, si kwamba ameongea tu, mimi ndo nilompigia simu.
Ukamwambia nimelala kwenye kochi.
Zari, where are you? Awe kumshobokea Zari la bwana analalamika hivi. Boss, where are you? Gigi uko sawa? Nikamwambia mm-mm.
Nimelala kwenye kochi.
Yaani huyu Redina ametuleta huku hako na pesa. Utapitia mengi sana. Are you okay? Nikamwambia I'm not. Nimelala kwenye kochi.
Kumbe ulala kwenye kochi.
Aka hata kama sikulala kuongea na Zari lazima utie huruma. Wewe unataka kuongea nini na Zari? Tia tia huruma. You know they have different benefits. Yaani wewe ana benefit yake kunifikisha London, ila Zari ana benefit yake mimi nikidondoka leo Young and Famous Africa. Do you think why? Being close to her. Mimi sasa hata kama wakigombana wachambana tupiane mipira, mimi nakuwa pale niko mm. Huyo akiongea. Yaani unajua mimi niko mm, mm. Sijawahi kuacha kuchangia kwao. Zari ndo Lady Nana yani kabisa. Kabisa. Lady Nana amesema yule ndo kiboko baby. Yaani na pray part yangu, which is I don't want to be enemy to anybody. Wao wanachukiana, wanagombana na mambo yao, sijui mkataba wao. Mimi mwenyewe mwana sijalipwa. Aje yaseme hapa.
Kwa hiyo mpaka umerudi Tanzania hujalipwa hata 100.
Na sina shida ya hela cause I just get exposure. I'm a people. I can speak British accent right now. Nimekutana na watu, nimepata ndugu, nimepata treatment, nimerudi nimefanyiwa mambo ya haraka haraka kama hivi na naso namuona pembeni gari hapa. So kila kitu ni exposure. Vingechukua muda. Wamenionea na huruma.
Wabongo wakataka sema tumchangieni Gigi arudi nyumbani.
Sijachukua hela ya mtu mmoja shilingi 100 kutoka hapa Tanzania nichangie wala huko nilipokuwa, which is they really want to do it. They really. Mimi hoja paka juu jana nikasema Diva mwana Diva kaeka namba hiyo yote nikasema hey, inafanya kazi.
Utaanza kuchangia.
Hii, I no, for a famous it can give you two different nini mtazamo, inategemea na wewe unavyojiweka.
Yeah, mtazamo ni tofauti.
Mimi nimejiweka very high quality kama Bobrisky. Too expensive honey. Sasa nikishasema mnichangie nyie, unajua mtu anayekusaidia wakati wa shida na la siku sasa ndo umemkosea. Unajua masemango yenu, tulikuchangia wewe. Mimi wabongo nawaogopa sana, michango si kama sitaki, ila nikifikia stage kweli nahitaji mchango wenu, I'll tell you guys, na waambia tena kama
Asa Gigi kule unaishije sasa? Maana umekaa muda mrefu kule.
Au Zari alichangia nini?
nimelala sana kwenye taxi, ajifanya naenda hapo, alafu kule sasa kule siku masaa 3, alafu kule hamna giza, kila saa mchana. Kwa hiyo najifanya nipeleke pale, nipeleke huko. Kumbe na by time nikilala mall. Toka hapo naambia mtu twende tukazurure. Nilikuwa mgeni, nilikuwa kumwambia mtu twende sehemu fulani, naona kama una enjoy, kumbe wewe sikutaka kuwepo nilipowekwa. Honestly, sikutaka tu kuwepo pale kwa sababu zangu binafsi. Ila sijafanyia ubaya wote jamani. Mimi nang'ang'anizwa. Ila sasa wewe kukaa kwenye nyumba ya mtu, mimi nitakula fegi bro. Nitakula mitungi bro. Naona madogo bro, afu mimi nikimwangalia mwenyewe mwanangu simli mitungi bro. Sasa sasa mbona madogo ananiangalia? Wanakuja auntie, what is this we are drinking, we are drinking. Naambia ehe, kivumbi leo.
Mbona chuma hiyo?
Sasa unaona chuma vile, yani mtoto wa mtu, mtoto wa mtu. Kama unamheshimu mwanao, kumheshimu mtoto wa mtu mwingine ni rahisi. Simaanishi nao waheshimu wanae, ila mimi kukaa nyumbani kwa mtu ni riski sana. Mimi nikaamka usiku nikasema madeni ya Kijumbe. Haya, nimekumbuka madeni yangu ya da. Utanielewa. Utasema nimekaribisha chizi nyumbani. So like I did privacy na nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kukaa nyumbani kwa mtu. Hata kwako Roja sijai kufika. Kwa nini kakae nyumbani kwa mtu London? Niache kujirekodi nimevaa kiandawea.
Uchukua siku ngapi?
Oya kaka, kule ni madela. Unakaa na mtu sasa wapili uvae dela ukiamka au.
Lakini nilikuwa kuona sana sana unaenda ile safari za klabu nyingi nyingi.
Pale nilikuwa nisha check out kwenye mjengo.
Mimi hatari, mimi nimejiongeza sana. You know, yani ukishakuwa nchi jirani boya. Nimefika kule watu wananiuliza, is this tissue from Africa? Katu katu. Wananiambiaje? Hawajui. Wananiambia, what is this? Where is this from? Nikamwambia Africa. Is this tissue from Africa? Nikamwambia no. Hii ni hela yetu, msituletee masiala. So hivyo guys, mengine tuache jamani, tujue tuna gari jipya.
Sawa, unamshauri nini shoga yako Diva the Boss Lady?
Apendane na bwana wake bwana. Wananchi anawaambia mambo yake atamkosa.
Sasa hivi una gari ngapi? Mbili.
Mbili.
Ah, okay.
Ila pia nimeona kama Range ni trending. Kaka, tunasaini mkataba mwingine wa Range.
Sawa boss.
Sasa ni mkataba.
Nashukuru.
Wewe unaitaka Range?
Eh, nitanunua. Sasa kuna muda unanunua tu magari mtoto aende shule baby.
Ah, kwa hiyo dream car yako Range eh?
Dream car nani?
Ya Gigi Money.
Mpumbavu.
Habari za sasa hivi.
Mpumbavu mimi kanunua Range.
Hebu
Range imekuwa kama socks, kila mtu anayo.
Unasema wewe mrudi hapo.
Range imekuwa kama socks au gloves, kila mtu anavalia gym afanya mazoezi. Yaani kama mtu anataka kutuprove yeye tajiri ndo anunue Range. No bwana, unaweza kununua gari yote na bado tajiri.
Kwa hiyo
Matajiri wengi wana ST. Chunguza. Mimi nachojua Mama Dangote mwana na magari yote lakini gari anayo enjoy. KST Bi Sandra. So just check it out what is nice for you.
Wenye Range wengi wanaongwa eh.
Pinda mgongo baba. Because my arch. Wewe unaamini kama huyu iko sawa? Hatuko sawa bro. Hatuko sawa, ndio maana makaratasi ya kadi tunao wachache. Hatuko sawa, tunaigiza sana. So kama unaona kama kuna mtu unahitaji umsaidie, inawezekana sio kipesa, kisaikolojia, uongo ukusaidii, unakutia aibu bro. Yaani unaweza kama tudanganya na gari, nimenunua gari na kaa juu. Oya, unajidhalilisha. Give us some card and insurance.
Okay, ni bei gani gari yako Aria?
Gari yangu milioni 40.
Oh, wow. We.
Milioni 40. 15 million, oh yeah, milioni 15 imetoka siku. Win Princess, yeah? Yeah, Win Princess imetoka milioni 15 tu, yangu 35 pase pase.
25 umetoa.
Hivi hapo 15 ibaki 25? Eh, 25 imetoa mwenyewe.
Kalipa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo, wafikiri mchezo, wafikiri nini?
Sasa hivi mastaa wengi imekuwa ni issue ni gari, wanapewa mazawadi sana magari na mabwana zao.
Chapati. Yes. Nani anampa gari wanawake bwana wewe? Nani mtu atachangisha kikoba huko nani?
Hamisa kapewa Range.
Bwana wewe, bwana wewe. Kapewa vipi?
Kwani imekuwaje ile?
Mimi sijui, naambia.
Sasa mbona unakataa sasa?
Eh, nashangaa kapewa pewa vipi? Mbona hizo tuna bahati, si bahati.
Lakini si bahati yako pia Gigi hiyo umepewa
Range tena new model.
Ipi?
zawadi ya gari.
Si ndio kupewa baby. Mimi po na kampuni ni Princess, watu wanabeti huko, watu wanaweka hela zao, mimi mwenyewe na betigi.
Ile wengine
Si ndio hivyo? Haya, pinda mgongo mama. Pinda mgongo. Sasa mimi naweza kupinda mgongo nampindia nani? Mimi naweza nikafika na danga chumbani akagaili. Maana naweza nikamchamba. Mbona box imetoboka baby?
hivi Gigi, kati ya kutongozwa na mwanaume na kutongoza.
Biashara imeisha.
Hivi mara mimi naonaga kama una enjoy sana kutongoza mwanaume.
Wewe vyovyote, mimi nikikutongoza shukuru Mungu, ukinitongoza kama una hela tunaondoka pambe tu. Yaani mambo yenyewe kama haya gari mafuta yanahitajika, unaona wewe unafikiri mchezo? Kama kutongoza unaona haiwezekani, jitongozeshe baba. Unampata tajiri unamwambia, you look so sexy your watch. Oh, it's too expensive. Wewe unawaza sheli lako tu debe hilo. Unajua gari kama hiyo mafuta yake shilingi ngapi? Too expensive. Na mtu kama mimi sijui ku pretend kwenda left to right. Yaani wewe jua nina gari ya bei, mabwana wa zamani futa. Nataka mabwana expensive like my car. Mashoga ambao wana sijui IST sijui. Tunaangaliana vipi hivi? No. I need expensive friends too. I level up kwa sababu nataka watu wakubwa. So kama tuna level up ili nibaki na machawa, mambo ama kunguru wanaosema vibaya pumbavu. No.
Gigi.